Kwa hiyo bwana braza, yani ujio wangu huu nyumbani kwako ni kwamba nina matatizo. Kuna jambo ambalo linanichanganya sana. Sielewi hata nifanyeje braza. Yaani najiona kama vile niko njia panda.
Jambo gani?
Vizuri sana. Hivi unamfahamu Shami? Yule mkaa Machete? Sasa ni kwamba kuna taarifa alimpelekea Kungwi. Na Kungwi mimi akaniita, nikakutana naye na akanieleza kila kitu. Ya kwamba Shamimu ananihitaji mimi kimapenzi, anahitaji mimi niwe mpenzi wake. Sio kitu bwana braza, kwa kweli mimi kila nikikaa nikirudi katika halmashauri yangu ya ubongo naona inaenda kutindinganya mambo mbeleni hapo. Ndio maana nikasemaje, kwa nini nisiende kwa braza pale, yeye akanipa mashauri ili nijue nafanyaje, maana najiona kama vile niko katikati ya bahari, sielewi.
Bazuka mdogo wangu. Hakuna jambo ambalo halifutiki kwenye kumbukumbu kama la maumivu. Kama unakumbuka hapa kipindi cha nyuma kidogo kumetokea mizozo mikubwa sana baina ya MC na huyu mpenzi wake ambaye umemtaja hapa. Na sababu kubwa ya mizozo yao ni status. Sasa sitaki na wewe uingie miongoni mwa mizozo hiyo ama uchukiane na mwanaume mwenzio kwa sababu ya mwanamke. Ninachokifikiria mimi,
Ehe, bwana nilivyokuona.
Mhm.
Kwanza una taarifa?
Habari gani?
Kuona umbe wako tena nawe hauna taarifa. Shoga yangu, Kungwi anamtongozea Shami Bazuka. Upo? Lengo na zumuni lake wawe kwenye mahusiano.
Siniambie.
Na ndo nakwambia kama unavyosikia. Na usilolijua la undani la upekupeku ulienda kulichimbua huko kwenye machimbuko. Sijui ya ukooni. Shoga yangu, Kungwi anamtaka MC. Kwa hiyo hicho kisa cha kwenda kumfanya Shami aende kwa huyo bwana mkubwa Bazuka, yeye anataka kuwa na MC Machete.
mtafute MC Machete, mwambie nina mazungumzo na wewe peke yenu, sehemu ambayo mnajua fika mtakuwa wewe na yeye tu. Alafu mfahamishe uhalisia ambao umekufikia wewe. Mwambie fulani kanifuata kaniambia kitu fulani. Kwa hiyo nimekuja kukufuata kama mwanaume mwenzangu. Umsikilize yeye atakujibu kitu gani. Sio, unanielewa?
Hiyo kitu ambayo umeongea braza, nina kitu ndani yake, ila kitu ambacho nafikiria sawa, namfuata Machete hivi naazaje azaje na atapokeaje?
Hakuna gumu hapo.
Hapo shogangu uongo. Kungwi na MC ni marafiki hivi. Na hicho kitu hakiwezekani. Na sijui ombea umeutoa wapi wewe ukaniambia mimi. Huo tu kusema ile ukweli uongo.
Wewe endelea kuishi kwenye hiyo akili yako iliyoganda kama maziwa ya mgando. Utapotea mshikaji wangu. Ninachokwambia hapa ni ukweli na evidence.
Sina na nguvu, sina na nguvu, sina na nguvu, e Baba nishike mkono. Sina na nguvu, sina na nguvu, sina na nguvu, e Baba nishike mkono. Yesu wangu mie, mwili kuchoka sana, sina pa kuanzia, e Baba nishike.
Hey, udugu wangu saizi umelala unautandika usingizi, unalala gani? Naona umelizika, umelizika kabisa na maisha.
Hamna dakungu, nilikuwa nimechoka nikaona tunijipumzishe.
Ah, jipumzishe, ila ya duniani anakupita. Na anakupita hapo hapo usingizini, mengine anakuja kwenye ndoto, anakuja maruerue. Sikuja na hayo. Yalonileta, ngoja kwanza niyaseme. Mwenzangu siku zote mjumbe hauawi. Taarifa zako nizipeleka kama ipasavyo, kama unavyojua mzee wa udambu dambu. Inaitwa kula nyama nyamaza, mengine waachie wenyewe. Hapo tu. Yaani mwaka watu wataka hata kama watu wakuja kunisuta, nataka waje na vijola, akija chukuchuku mtu mwenzangu siwezi kukubali. Nakuja kwenye kipengele chenye maalum. Mjabala nimemsemesha kanielewa.
Yaani hakuna hata gumu hapo. Cha msingi ni kitu kimoja. Kama ulivyokaa chini ukaona nimfuate kaka, Nimweleze hili, nitumie njia fulani mpaka nimekuelewa. Basi unaweza naye ukamfuata ukatumia njia hii hii ya kumweka chini na akakuelewa. Kwa hiyo wala usilekee uzito hili, mfuate Machete, ongea naye kiume na imani atakuelewa.
Sawa. Nimekuelewa.
Sawa.
Famasiala nini? Mimi nimeenda kutafuta ubuyu, nina uthibitisho. Wewe ukiendelea na hizo akili zako, hizo akili zako hizo. Haya.
Na usichokijua, VETA kuna kozi nyingi lakini hamna kozi ya umbea. Hilo ishi nalo.
Yaani huyu ana akili za mgando huyu. Sijui upoje huyu.
Nimempa maneno mazuri, maneno matamu na amekubali kama ulivyosema hapo, kazi kwako. Na sikumwacha salama, nikamwambia unakubali vipi bila kuniachia mawasiliano? Mwenzangu huku na huku kushoto kulia kanipa namba. Hivyo bila kuchelewesha, bila kuweka mambo namba zake.
Baby, sema nachotaka kwangu mimi, kama ukitaka moyo mimi nitakupa na mahini.
Anapiga.
Unataka nini nikupeleke wapi?
Ongea naye mwenzangu, ila naomba tu niambie Mishami, sauti ya mahaba.
Unataka ndizi, unataka chapati, wampalange
Mishami!
sema baby nikupeleke wapi?
Karibu. Umeelewa?
Waliniona kama kirisi.
Mpira huo bado kutia goli tu hapo.
Halo.
Halo Bazuka.
Nilipata taarifa zako kutoka kwa Kungwi. Na mimi nilikuwa nasema hivi, nakupenda pia.
Unachoongea Bazuka unamaanisha kweli?
Yes, of course. Nakupenda sana.
Dakungwi. Bazuka kasema ananipenda.
Jambo lishaelekea kibla hii. Sasa hapo tena kazi kwako, ila sasa ngoja nikupe. Shami nakujua hapo, kwanza nikuseme tu ndugu wangu. Mahusiano yako yakianza mwanzo, mama unakuwa uko dali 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 dali, ndio unapenda unapenda kweli. Siku mbili tu ushapata mtu mwingine, una bwana bwana. Haya ya mwisho umeyavuruga nayo, sitaki unihusishe. Mimi mwenyewe kwangu ananishinda.
Dakungu mimi nampenda Bazuka Dakungu. Yaani najuta nilichokifuata kwa MC Dakungu, nampenda Bazuka sana.
Basi. Basi mimi naona mwaka wote kuja kumtuza kunsuta, uje kunsuta na vijole. Bye.
Asante sana Mungu.
Sina na nguvu, sina na nguvu, sina na nguvu, e Baba nishike mkono. Sina na nguvu, sina na nguvu, sina na nguvu,
Mimi nimekuelewa sana bwana Mjabala, lakini najiuliza nikiwa kimbaumbao, mwili mdogo, saundi ya bufa, nifanye nini? Labda
sina pa kuanzia.
Yaani kikubwa ni kwamba mimi kwa upande wangu nimeshindwa kufanya maamuzi yoyote. Kwa sababu ukija kuangalia sio kwamba ni ile yani wewe ni mtu baki, yani ni mwanangu familia, yani ukiwa ni mtu mwingine hapo ni sawa, lakini familia yangu yani haiwezekani. Na pia sio kwamba tu ni kwako ndo nakuja sahihi. Yani nishaenda mpaka kwa brother Chendro na kanielekeza kwamba jaribu kumfuata yeye mwenyewe pia uongee naye MC Machete, kitu atakao kuambia na kila kitu kitaendelea, utakuja kuniambia. Sio, unanielewa vizuri ndugu wangu? Kwa hiyo yani kitu ambacho mimi naona hapo, yani ni bado tu nachanganyikiwa.
nikukatishe. Yule ni mwanamke na nilimpenda sana katika maisha yangu, nilimpa thamani kubwa sana katika maisha yangu, lakini mpaka ameamua leo na kuletea taarifa kwamba anakupenda, hiyo haijakaa sawa. Mi naona uishi naye wewe mzee, kwa sababu mimi kiroho safi nimekunjua yani.
Siyakuelewa ujue MC Machete ndugu wangu, yani niishi naye, yani niishi naye tu, yani baridi, yani siyakuelewa.
Binafsi yangu kwa moyo mmoja mkunjufu, mimi nimekunjua, ishi naye awe mwanamke wako.
Sawa.
Umenichoma mkuki kwenye moyo wote unavuja damu, tena umenipa mifupa kibogoyo, najuta kukufahamu. Ni wewe na mimi ndo tuliopendana, lakini haukujali na ukatuchanganya.
Samahani sana Kungwi, unajua wewe ni mshikaji wangu wa muda mrefu sana, na nikisema mshikaji, yani ni best friend ambaye tumeshibana kweli kweli. Naomba nikuulize swali moja, kuna ukaribu gani kati ya Bazuka na Shami?
Bazuka? Bazuka ndio nani? Labda simfahamu vizuri.
Bazuka ni mwanangu mmoja ambaye naishi naye street. Ana dread, ni mweusi lakini ni mrefu. Najiuliza kila siku ni kuna ukaribu gani kati ya Bazuka na Shami.
Kiukweli tu niseme sifahamu chochote, na hata huyo unaosema Bazuka sio nani, mimi simfahamu. Sijui.
Usichokijua Kungwi, wewe ni rafiki yangu na rafiki ambaye nimekuweka hapa. Sasa unapozunguka zunguka na kunificha inakuwa sio picha nzuri. Usichokifahamu mimi nimeshafahamu. Unashtuka nini? Hakuna haja ya kushtuka. Na niliumia sana kipindi ambacho nakuuliza alafu unasema haujui mahusiano yao. Kumbe Bazuka na Shami ni wapo kwenye mahusiano.
Machete bwana, mimi sio kama nimestuka, mimi nilikuwa nimebanwa na kakwikwi. Unajua nina matatizo hayo muda mrefu. Ila mimi sijui chochote, na afu nahisi huyu Shami ndio itakuwa mimi labda ananisaliti. Shami anasema mimi ni ndugu yangu sana na hawezi kunificha chochote. Sana shangaa unakuja Shami ni mbaya sana. Yaani Shami itakuwa ni mbaya yule mtu. Mimi sijui Machete.
Naomba nizungumze kitu kimoja. Labda huenda hujui nini maana ya urafiki. Shida ya kwako ni shida ya kwangu. Shida ya kwangu ni shida ya kwako.